Kwamba nitoe ufafanuzi juu ya nembo ya chama. Hata kama Chadema wangekuwa wanatumia slogan ya CUF, slogan sio hati miliki. Slogan haijasajiliwa BRELA kuwa hati miliki ya mtu. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuitumia, hata kama wangekuwa wanatumia, lakini hatujatumia. Nasema hata kama tungekuwa tunatumia slogan, sio hati miliki. Na ndio maana Magufuli aliweza kutumia slogan ya Chadema ya mabadiliko People's, na aliendelea kuwa nayo. Na akitokea mtu mwingine kesho akatumia slogan ya Magufuli ya kufanya push up kwenye majukwaa, hawezi kushtakiwa, ambao Magufuli alikuwa anaifanya kwenye uchaguzi wa 2015. La pili, watu wa CUF au chama kingine chochote kuwapigia kampeni watu wa Chadema sio kosa, hata kama wapo hao watu. Mwaka 1995 baba wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere alimnadi mgombea wa NCCR Mageuzi Paul Ndobo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba wa rais wa bunge na madiwani mwaka 95. Paul Ndobo alikuwa anagombea ubunge kupitia NCCR Mageuzi, jimbo la Musoma vijijini, nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Mwalimu alisema hadharani kwamba kwenye urais mpeni Mkapa, msimchague Mrema, lakini kwenye ubunge mpeni nani? Ndobo. Na alipofika Arusha mjini, Chadema ilimsimamisha Edwin Mtei. NCCR walimsimamisha Makongoro Nyerere, mtoto wa Mwalimu Nyerere, na CCM walikuwa na mgombea. Mwalimu aliwaambia, hapa sinadi mgombea ubunge, chagueni wenyewe mnemtaka. Huyo ni mwanachama wa chama cha CCM, mwanachama namba moja na raia namba moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sio kosa. Lakini kwa nini haya yanatokea? Huyu mkurugenzi wa manispaa Kinondoni ni nani? Ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Huyu bwana kabla ya kuja Kinondoni alikuwa Bukoba mjini. Alikuwa halmashauri ya manispaa Bukoba. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 alimtangaza Wilfred Rwakatare kwa mbinde baada ya kumshinda Hamisi Kagasheki. Huyu bwana anaitwa Aaron Kaguru Mjuli, alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba. Katika uchaguzi mkuu wa 2015 alilazimishwa na wananchi wa Bukoba mjini kumtangaza Wilfred Muganyizi Rwakatare, mbunge wa Chadema na Ukawa, kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Alipokuja Kinondoni huyu alitukuta tunaunda halmashauri ya manispaa Kinondoni. Huyu ndiye aliyewaruhusu wa Pemba, wabunge kutoka Pemba na Unguja kuja kuingia kwenye manispaa Kinondoni kupiga kura. Huyu tukamkatalia. Na siku ya kikao cha halmashauri ya madiwani pale cha kwanza, huyu bwana kikao kilichelewa, alikuwa ameenda Lumumba kujisalimisha. Huyu mwambieni Kubenea amesema haya maneno, nina ushahidi nayo. Nilikuwepo kwenye kikao na ilikuwa briefing kwenye kikao kwamba mkurugenzi amechelewa kuja, ameenda Lumumba, na picha zilionekana. Nilikuwa na search hapa kwenye mtandao, bahati mbaya sijaona, lakini zipo picha. Mkienda kusearch kasa chini mtamkuta huyu Kaguru Mjuli amevaa t-shirt shati la CCM. Ni kada. Alipofika Kinondoni huyu akawahamisha wakagawa manispaa ya Ubungo ya Kinondoni, wakaunda halmashauri mbili, Kinondoni na Ubungo.
Ili kutuondoa sisi huku kutupeleka Ubungo. Maana hii halmashauri ilikuwa inaongozwa na Meya Jacob Boniface. Akawaondoa madiwani wetu halali hapa, akiwemo Susan Limo mbunge, akampeleka Ubungo. Yule mtoto El Mamri, Salma El Mamri akampeleka Ubungo. Fatuma Mwassa ambaye alikuwa mbunge wetu wa Kafu akampeleka Ubungo. Akamruhusu Ndalichako profesa ambaye ni mbunge anayetafuta jimbo Kigoma sasa hivi na ambaye alienda kuapa Ilala, wakamkatalia, wakaja kumwapisha Kinondoni. Baada ya hesabu hizo wakawaruhusu watu wa Pemba kama Profesa Makame Mbarawa ambaye aligombea ubunge katika uchaguzi wa 2015 jimbo la Mkanyageni Pemba, akafanywa kuwa diwani katika manispaa ya Kinondoni. Kwa hesabu hizo walizozileta CCM wakabaki na wabunge 18 au madiwani 18 na Chadema wakabaki na madiwani 16. Hila hizo. Kwa hiyo huyu mzee ni bingwa wa hila. Hana principle. Sio mtu wa principle, ni kada. Sisi tunataka kumhakikishia na tunataka kuhakikishia umma, alituchezea kwenye uchaguzi wa meya. Hatuko tayari kuchezewa sasa. Sisi ndio watoto wa hapa mjini. Ametukuta hapa, atatuacha hapa. Hatuko tayari Dar es Salaam hii kuingiza kwenye mgogoro, kuingiza kwenye machafuko kwa maslahi ya mtu mmoja na genge lao. Tutalinda na kutetea haki za wananchi wa Dar es Salaam na Kinondoni kwa nguvu zetu zote. Tumekuwa tumepata taarifa kwamba hapo kwenye ofisi ya mkurugenzi hapo, ofisi ya mkurugenzi iko mita 100 kutoka kwenye ofisi hapa. Ukitoka hapo nje ofisi ya mkurugenzi ile pale. Lakini katibu wetu ambaye ni mjumbe wa kamati ya maadili anapigiwa simu kutoka pale. Sisi tuko hapa. Tumekuwa tuna taarifa na tumewaona Paulo Makonda, DC wa Kinondoni, mkuu wa polisi, watu mbalimbali wakiingia pale kufanya vikao vya siri vya hujuma. Sisi hatufanyi mzaha. Tuliondoka kwenye uchaguzi tukieleza matatizo ambayo yapo kwenye uchaguzi huu, tukafikiri wenzetu vichwa vimekaa vizuri watarekebisha, wasipotaka kurekebisha atakayotokea wasituulize. Lakini hatuko tayari kuruhusu uchaguzi huu unavurugwa. Sasa kuna kazi chafu inafanyika sasa hivi ya kuandikisha wapiga kura, kuchukua shahada za wapiga kura zikisajiliwa kwenye madaftari ya CCM, zikichukuliwa namba za simu za wapiga kura, kwa maelezo kwanza kwamba daftari hivi vitambulisho hivi sivyo vitakavyotumika kwenye uchaguzi mkuu, amini kwenye uchaguzi mdogo, na kwa hiyo watapewa vitambulisho vingine. Jana tumeeleza jeshi la polisi hivyo, na tumekuwa tukiwaeleza wanachama wetu na watu mbalimbali wasitoe vitambulisho vyao. Lakini pili, wamekuwa wanakwenda nyumba kwa nyumba kupitia mabalozi wa nyumba kumi kuchukua shahada za wapiga kura, kuzisajili na kuchukua namba zao. Wamekuwa wakichukua shahada na kuzinunua ili Kupunguza idadi ya wapiga kura na kuongeza kura feki katika uchaguzi huu. Tunaendelea kuwa wastaarabu, kuwaomba wananchi wasitoe vitambulisho vyao na kuliomba jeshi la polisi lichukue hatua. Lakini jana Mnyika alisema kwamba hao ni vibaka, washughulikiwe kama wezi wengine. Kwa hiyo tutapeleka vijana wetu mtaani, tusilaumiane kwenye hili, na tutafanya hiyo kazi ya kuzuia ulaghai wa namna hiyo. Na sisi kwa kweli, kama alivyosema Mheshimiwa Kigaila kwenye uchaguzi huu, yani hakuna uchaguzi mwepesi kwetu kama huu. Sisi kazi yetu ni ndogo tu, kuambia wananchi nani, Mtulia ni nani. Mtulia amekopa bungeni milioni 500, fedha za mkopo wa bunge milioni 500. Kila mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano, tulipoingia bungeni sisi tulipewa haki ya kukopa kati ya shilingi 1 mpaka shilingi milioni 500. Mtulia alikopa milioni 500. Dhamana ya mkopo wake ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge maana yake dhamana ni ninyi wananchi. Akakopa fedha ya gari milioni 90 ambayo milioni 45 unarudisha na milioni 45 ya kwako kama ruzuku ilikuwa inatolewa na serikali kuu. Mtulia akakopa kiunua mgongo chake. Wabunge sisi baadhi yetu wamekopa kiunua mgongo mabenki, benki ya Azania benki, Azania benki imeingia mkataba na bunge